Habari, welcome to another video, video 28, part B. We are still learning about time. Now, before we go on, I do have something to share with you. If you want to become fluent in conversational Swahili, please consider subscribing so you can receive a new video every week. Having said that, let's start. All right, now back again. Let's learn new terminologies, okay? New vocabulary. Kamili, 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 which means exactly. 12 a.m. Saa sita kamili usiku. Saa sita kamili usiku. Saa sita kamili usiku. Saa sita kamili usiku. Now let's learn about minutes. Dakika, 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 dakika. 12 a.m. Saa sita kamili usiku. Saa sita kamili usiku. Saa sita kamili usiku. Now how about this? 12:20 a.m. 12:20 a.m. Saa sita na dakika 20 usiku. Saa sita na dakika 20 usiku. Saa sita na dakika 20 usiku. Dakika. 1:32 p.m. Saa saba na dakika 32 mchana. Saa saba na dakika 32 mchana. Saa saba na dakika 32 mchana. 8:15 a.m. Can you try that? 8:15 a.m. Now let's learn about robo, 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 which means quarter. 8:15 a.m. Saa mbili na robo. Saa mbili na robo. Saa mbili na robo. Saa mbili na robo. 11:15 p.m. Saa tano na robo usiku. Saa tano na robo usiku. Saa tano na robo usiku. How about 2:30? Nusu, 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 which means half. 2:30 p.m. Saa nane na nusu mchana. Saa nane na nusu mchana. Saa nane na nusu mchana. Kasoro, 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 which means less. Now 12:40 p.m. 12:40 p.m. Saa sita na dakika 40 mchana. Saa sita na dakika 40 mchana. Saa sita na dakika 40 mchana. Or you may say saa saba kasoro dakika 20 mchana. Saa saba kasoro dakika 20 mchana. Since 12:40 equals to 20 minutes to 1, right? 20 minutes to 1. So you may also say saa 7 kasoro dakika 20 mchana. Saa 7 kasoro dakika 20 mchana. Saa 3 na dakika 55 asubuhi. Saa 3 na dakika 55 asubuhi. Or you may say saa 4 kasoro dakika 5 asubuhi. Saa 4 kasoro dakika 5 asubuhi. 5 to 10 in the morning. How about 7:45 p.m.? Can you try that one? 7:45 p.m. Saa 2 kasoro dakika 15 usiku. Saa 2 kasoro dakika 15 usiku. Saa 2 kasoro dakika 15 usiku. Robo means quarter. We learned that already. We know about robo. Robo means quarter. Saa 2 kasoro dakika 15 usiku. Saa 2 kasoro dakika 15 usiku. 7:45 p.m., which is equal to 15 to 8 or quarter to 8. Quarter to 8. Quarter to 8. Saa 2 kasoro robo usiku. Another way of telling the time. Saa 2 kasoro robo usiku. Saa 2 kasoro robo usiku. You might say saa 2 kasoro dakika 15 usiku. 15 minutes is equals to quarter. Okay, equals to robo. Okay, so you might also say saa 2 kasoro robo usiku. Saa 2 kasoro robo usiku. Saa 2 kasoro robo usiku. Saa 2 kasorobo usiku. Saa 2 kasorobo usiku. You may also join kasoro robo, kasoro and robo joined together and make kasorobo. Saa 2 kasorobo usiku. Saa 7 kasorobo mchana. Saa 7 kasorobo mchana. Saa 7 kasorobo mchana. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Which means what time is it? Saa ngapi? Okay, a short conversation between two people. Saa ngapi? Saa ngapi? What time is it? Saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi. It is 9 a.m. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi, which means right now. Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? What time is it right now? A conversation between two people. Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? What time is it right now? Hivi sasa ni saa 5 kasorobo asubuhi. Hivi sasa ni saa 5 kasorobo asubuhi. Hivi sasa, which means right now, ni saa 5 kasorobo asubuhi. It is 10:45 a.m. Okay? Kama, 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 which means about, about. Kama, kama, which means about. Okay, in this context, kama may have other meanings, but in this context, kama means about. Ni kama, ni kama, ni kama means it is about. It is about. Ni kama. Ni kama saa 3 usiku. Ni kama saa 3 usiku. Ni kama saa 3 usiku. It is about 9 p.m. It is about 9 p.m. Baada ya, baada ya, baada ya, baada ya, which means after. Ni baada ya, ni baada ya, ni baada ya, which means it is after. Ni baada ya saa 4 kamili usiku. Ni baada ya saa 4 kamili usiku. Ni baada ya saa 4 kamili usiku. It is after 10 p.m. It is after 10 p.m. Tangu, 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 which means since or from. Tangu, tangu. Amekuwa hapa tangu asubuhi. Amekuwa hapa tangu asubuhi. Amekuwa hapa tangu asubuhi. Amekuwa hapa tangu asubuhi. He or she has been here since morning. Mpaka, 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 which means until. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka wakati wa adhuhuri. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka wakati wa adhuhuri. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka wakati wa adhuhuri. From 8 a.m. until time of noon prayer. Okay? Karibu, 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 which means near or almost. Ni karibu, ni karibu, ni karibu. It is near, it is almost. Ni karibu saa 5 usiku sasa. Ni karibu saa 5 usiku sasa. Ni karibu saa 5 usiku sasa. It is almost 11 p.m. now. Muda wa, muda wa, muda wa. Used in measuring time rather than telling the time. Muda wa is used in measuring time rather than telling the time. Okay. Muda wa means period of, period of. Soma kitabu hiki kwa muda wa masaa 3. Soma kitabu hiki kwa muda wa masaa 3. Read this book for a period of 3 hours. Okay? Read this book for 3 hours. Kwa muda wa, a period of. Soma kitabu hiki kwa muda wa masaa 3. Nakupa muda wa saa 1. Nakupa muda wa saa 1. Nakupa muda wa saa 1. I'm giving you a period of 1 hour. I'm giving you 1 hour. Nakupa muda wa lisaa limoja. Another way. It means the same thing, but just a different way of saying it.
Nakupa muda wa lisaa limoja. Nakupa muda wa lisaa limoja. Nakupa muda wa lisaa limoja. I'm giving you 1 hour. Nakupa muda wa lisaa limoja. I'm giving you 1 hour. Now, seconds. Sekunde. Sekunde. Dakika 5 na sekunde 8. Dakika 5 na sekunde 8. Dakika 5 na sekunde 8. 5 minutes and 8 seconds. Sekunde. All right. Now that's it in this video, and that's it for time telling in Swahili. Thank you for watching. I hope you learned something new, something interesting. If you do have any questions, please let me know in the comment section below and I'll get back to you as soon as possible. Again, thank you so much for watching. I will see you in the next video. Kwaheri.